Walidoubt ama walisitasita, lakini wengine wakamwamini. Na ni kama kanisa iko hivyo, si ni kweli? Kuna wengine hawaamini, kuna wengine hawasadiki, lakini sisi tunafanya nini? Tunasadiki. Now Yesu aliposimama akawaambia, maana mumekubali kukuja kwa hii appointment, akawaambia ya kwamba enendeni ulimwenguni kote, muhubiri Yesu Injili, muhubiri neno la Mungu, na wale ambao watakubali wabatizwe kama wale walibatizwa hapa. Na akasema nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho. Nimetaka tu niwatangazie ya kwamba huyu Mungu wetu hatatuacha, atakuwa pamoja nasi. Unapolia nyumbani, unapolia kazini, Mungu anasikia na anakuona. Kuna siku yako, na hiyo siku itakapofika utainuka na wewe kama wale wengine ambao walitangulia kuinuka. So kuna siku ya kila mmoja kuinuka, na tumekuja hapa kuwatangazia kwa imani pia ya kwamba hata Saboti imefika wakati wa kufanya nini? Kuinuka. Saboti inainuka. Na wakati Saboti inainuka, inainuka kwa sababu Mungu anachagua viongozi, si ni kweli? Na kuna kiongozi ambaye amezaliwa hapa, na huyo ndio Mungu ninaona sasa ameweka na ameteua ya kwamba atainua Saboti hii, na huyo si mwingine ni Daktari Michael Mbito, mtu muungwana, si ni kweli? So kwa hivyo tumekuja kuwarai na kuwaomba tusimame pamoja. And hapo ndugu Kipsigis na wale ambao labda wanasikia Kikale, niruhusu niseme hivi. Kakimwa kele hii ngosamis murian kobo kot nebo. Si ni kweli? Yaani hata kama mtu ako namna gani ni wa kwao, si ni kweli? Na kwa hivyo nimekuja kusema, manake tumesimama nyumbani, tusimame pamoja na Daktari Michael Mbito, na yeye atainua area hii, manake anaelewa shida zote, si ni kweli? So wamama hai, tuko tayari kusimama pamoja? Wazee hoye, tuko tayari kusimama? So tunapotoka mahali hapa, tutoke na ujumbe wa Senator Mbito ambaye anakuja kuwa mbunge wa eneo hii, ya kwamba tusimame, watu wakate kura na tujipange. Ikifika hiyo wakati tuweze kumpigia kura. Na kitu